Yesu asifiwe. Naitwa Maria. Kwa neema ya Mungu nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kichwa cha ujumbe wetu wa leo, siku ya leo, ni kuishi maisha ya ujasiri tukiwa ndani ya Kristo, na tumesoma kutoka Mathayo mlango wa 6 mstari wa 25 hadi mwisho. Kwa hivyo tumeangalia na tukaona kwamba wasiwasi ndio unatufanyia mambo mabaya katika maisha yetu. Tukaona kwamba kuna madhara ya kuwa na wasiwasi kila wakati. Jambo la kwanza, wasiwasi huleta stress na hata depression. Na pia wasiwasi unaweza fanya mtu kufikiria kujitoa uhai. Unapopitia changamoto, ukiwa na wasiwasi mwingi, unaweza fika mahali ukataka kutoa uhai wako. Na pia wasiwasi hupunguza kujithamini katika maisha yako. Na pia wasiwasi huondoa tumaini na pia uaminifu ama imani katika Kristo. Na pia wasiwasi hukufanya usitoe matokeo bora katika maisha yako. Mipango yako ambayo umepanga kwa ajili ya maisha yako inaweza kukosa kufanikiwa kwa sababu ya wasiwasi. Lakini tunamuona Yesu akitoa mifano tofauti tofauti. Kwanza alianza na ndege wa angani ambao hawalimi wala hawasazi, lakini Mungu huwapatia. Akatoa mfano tena wa maua ambayo kila wakati huchanuka asubuhi na kupendeza. Na pia akatoa mfano wa nyasi, ikifikia wakati hukatwa, lakini baada ya muda mvua ikishanyesha humea tena na kupata tumaini. Kwa hivyo siku ya leo Mungu pia ametutia moyo katika Deuteronomy chapter 8 verse 1 to 10, alipokuwa anatia moyo wana wa Israeli kwamba akiwakumbusha yale yote alikuwa amewafanyia wakiwa jangwani, aliwapatia maji, akawapatia hata na vyakula, na walitembea miaka mingi lakini miguu yao haikufura. Kwa hivyo Mungu anatukumbusha siku ya leo kwamba tujue kwamba yeye ndo mpaji wetu, na tunapokuwa na challenge yote tumwambie yeye, maana yeye anauweza na anaweza kutupatia vyote ambavyo tunahitaji. Namfurahia huyu Mungu maana mahali kuna magonjwa atatupatia uzima, mahali kuna huzuni atatujalia furaha, mahali kwenye giza atatushia mwanga kutoka mbinguni, mahali tumekata tamaa atatutia moyo, na mahali ambako tunaona hatuwezi Mungu atatushika mkono na kutuongoza. Kafikiria maisha gani ambayo tunaweza kuishi bila kuwa na wasiwasi. Tutafanyaje ili kama Wakristo tuishi maisha ya kuishi maisha ambayo hatuna wasiwasi? Namba, jambo la kwanza ni tujue ni kitu gani ambacho kinatupatia wasiwasi katika maisha yetu. Ni hali ya fedha, ni hali ya kiafya, ama ni watoto wetu? Jambo lile ambalo tutambue kwamba ni jambo fulani ambalo linatupatia wasiwasi. Na pia tujue kwamba yale ambayo tuwezi kuyafanya, Bwana anaweza kutushika mkono na kutuwezesha na kutuvusha. Na pia tuishi maisha ya sasa, maana ya kesho hatuyajui, hata dakika ambayo inafuata hatujui nini kitachoendelea, lakini Mungu anajua. Kwa hivyo tuishi maisha ya sasa ili Mungu azidi kuinuliwa na kubarikiwa. Na tena pia tuwe na imani kwamba mambo yatafanyika jinsi Mungu alivyopanga katika maisha yetu. Kila mmoja ako na nyota yake na kila mmoja ako na baraka zake. Kwa hivyo tuwe na imani kwamba licha ya changamoto ambazo tunapitia katika maisha hata sasa, Mungu atatusaidia, mambo yatafanyika katika maisha yetu. Na pia tumwamini Mungu na kutii sheria zake. Na lakini la mwisho ambalo la muhimu sana, kwanza tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, alafu hivyo vyote tutajaziliwa. Kama ni nguo tutapata, kama ni mali tutapewa, kama ni vyakula Mungu atatujalia. Kile chochote ambacho tunahitaji katika maisha yetu Mungu atatupatia. Kwa hivyo tumwamini Mungu, tuishi maisha ya ujasiri, jinsi hata timu yetu ya mwaka huu kwa tufanywe imara. Kweli tufanywe imara katika Kristo ili tuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, na tena tusiwe na wasiwasi, maana tukiwa na wasiwasi mambo mengi yanatuharibikia katika maisha yetu. Kwa hivyo huo ni ujumbe wetu wa leo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.